Naitwa Susan Washeke Ndongo, mimi mkaji wa Kivumbini. Venye nilete mtoto juu nilikuwa namlete transfer, nikakuta maneno iko mbaya. Venye tuliingia shuleni hakukua hivyo. Venye tumekaa kidogo ndio maneno ikatokea, vijana wamekuja wameleta furugu, maskari nao wakakuja wakaanza kutupa tear gas. Sasa tumefungia huku shule, ma tear gas zinatupwa, plus tena watoto wa wasomi wametolewa nje, mpaka kuna wenye walikuwa wamefaint juu ya tear gas. Sasa tuko mahali tumekaa tu juu ya tear gas. Na tuwezi toka.
Kauli yako kuhusiana na hii maandamano?
Oi, Mungu tu awasaidie tu hao vijana waache kufanya hivyo. Juu sasa huyo mwenye ameenda, ameenda. Sasa hakuna kitu yenye wanaweza saidika, wengi wataumia.
Ndio mwenyewe, ndio ule mwenyewe. Kuja ndio mwenyewe.
Wamechoma nyumba ya wenyewe.
Na ndio tear gas.
Hiyo ni tear gas. Hiyo ni tear gas kwa nyumba ya mtu.
Huyu jamaa hii bunduki karibu impate. Karibu jamaa.
Burungo zao zimeisha. Muangalie juu, wanatupa inakuja kutoka juu. Unaangalia juu.
Wanaua watu kila siku. Kila siku wanaua, kila siku wanaua.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Huyo. Ona piga kama
Leta ingine.
Kila siku.
Tunataka Brayo.
Tunataka tear gas. Tunataka tear gas.
Hii kweli ni yao. Nataka kijana huyo Yesu. Na mili zao 10 na kuendelea. No Brayo, no peace. No Brayo, no peace.
Kitu ingine.
Tunataka Brayo.
Hakuna.
Imeisha.
Funzi hawezi enda huko. Sasa hii tear gas.
Mlete.
Acha niende nichukue. Wakifika hapa hii nini imeisha. Sasa huyu anapiga tear gas wapi?
Kazi.
Kuna container nyingine hapo?
Na ile shule huko.
Check. Uko kuna moto. Kuna maji.